Na mtazamaji wa Wakili TV popote pale ulipo, leo katika IjueSheria tutazungumzia dhana ya ndoa. Wewe mwanamke, unajua ni kwa kipindi gani hasa ukiishi na mwanaume bila kufunga ndoa ya aina yoyote ile, tayari mwanaume huyu atakuwa ni mume wako halali wa ndoa?
Sina uelewa sana kivyo, lakini na wanavyosema katika jamii, lakini kwamba ukishaishi na mwanaume miezi 6 au mwaka mmoja mnakuwa tayari ni mke na mume.
Mwanamke na mwanamume wanaweza wakajulikana kama wanandoa au wakaitwa ni wanandoa hata kama hawakufuata taratibu za ufungishwaji wa ndoa, yaani kufungisha ndoa kwa mila, kidini au kiserikali.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni vigezo vipi sasa vinatakiwa mtu huyu aweze kuwa navyo ili aweze kudai haki chini ya dhana ya ndoa?
Kigezo cha kwanza ambacho ni lazima kitimizwe, mwanamke huyu na mwanamume huyu wawe wameishi pamoja kwa kipindi cha miaka 2 mfululizo na jamii inayowazunguka iwe imewachukulia kama mke na mume. Kigezo cha pili ni lazima hawa watu wanapoanza kuishi pamoja, yaani huyu mwanamke na mwanamume, isitokee mmojawapo akawa ana ndoa inayoendelea. Yaani isije ikatokea mwanamke anaanza kuishi na mwanamume alafu anataka kudai haki chini ya dhana ya ndoa wakati mwanamke huyo au mwanamume huyu tayari ana ndoa ambayo inaendelea, yaani tayari alishawahi kufunga ndoa inayotambulika kisheria. Hilo likitokea huwezi kudai haki chini ya dhana ya ndoa. Tatu, ni lazima huyu mwanamke na mwanamume walipoanza kuishi pamoja ni lazima wawe wametimiza umri unaotambulika kisheria ambayo ni miaka 18 na kuendelea.
Naam, bila shaka hizi ni habari njema kwa wewe unayenitizama. Kama tayari umekwisha ishi na mpenzi wako kwa kipindi cha miaka 2, basi huyo tayari atakuwa amekuwa ni mume halali chini ya dhana ya ndoa, na endapo atajaribu kukutimua, basi unaweza kudai haki zako za msingi, na kama kuna mali basi mnaweza kupiga mgao. Nimejaribu kumuuliza wakili msomi, je, kimada au mchepuko anaweza kudai haki zake chini ya dhana ya ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971?
Kwenye hii dhana ya ndoa ni vyema wananchi na Watanzania kwa ujumla wakaelewa kwamba kimada au nyumba ndogo hawezi kudai haki chini ya dhana ya ndoa. Inapotokea mtu ameishi na mtu ambaye tayari ana ndoa inayoendelea, hawezi akadai haki chini ya dhana ya ndoa.
Je, ni chombo kipi sasa kina mamlaka ya kuamua kama hii ni dhana ya ndoa?
Chombo pekee chenye mamlaka ya kuamua kama kweli hapa kulikuwa na dhana ya ndoa au haikuwepo ni mahakama yenye mamlaka ya kufanya hivyo na si mtu mwingine yeyote.